Yaani yule mwamba, yaani unakukumbatia gunia la misumari mtu akupendi. Anakuangalia. Pale katoka Alikiba kampa bonge la tusi. What the fuck? Je, tena ni wambea gani? Alivyogeuka hivi, angalia sura Alikiba hapo akasema what the fuck? Katamka what the fuck? Baada ya kuondoka, ipo pale. Yaani mpaka uwe na sikio la tatu tunasikia Alikiba amemind. Kwa nini hajamwharibia interview yake? Kwa hiyo yani bado anaendelea kuishi katika moyo wa Diamond. Anamkopi Diamond mpaka leo hii. Kwa hiyo msimshangae, mtu mzima anadhalilika, sio mbaya.
Kupitia Insta story ya Harmonize alijibu tetesi ambazo walikuwa wanasema Harmonize hana hela au hana hela kumiliki Hamisa, lakini yeye alijibu kupitia Insta story na kusema ana uwezo mkubwa sana kuliko hata mpenzi wake Hamisa. Kama ana uwezo aonyeshe majengo, kwa sababu kwenye magari yeye tayari ameshahama.
Kwanza magari gani ambayo yeye anazungumzia? Gari analolizungumzia yeye ndio hilo ambalo linamtoa akili, kila siku analililia. Mpaka leo hii Range inamuumiza akili ya Kajala, na nilishamwambia Kajala hiyo Range iuze, anaweza akatuma watu waichome moto, inamuumiza. Ni mtu ambaye kashazoea kuwapola watu magari. Sasa wewe una hela, unaenda kumpola gari Jabulani, tena Paso. Eti Paso kampola Jabulani kweli? Jabulani ananing'inia mpaka kwenye mistimu, baba wa watu yupo hivi roho mkononi, anahangaika. Unaenda kumpola kweli gari Paso Jabulani? Haya, Angela yule mguu wake mbovu jamani, kliniki anaendaje? Unaenda kumpola kauni Angela kweli, si ndo laana zenyewe hizi? Alafu unajiita una hela, una hela wewe? Wenye hela waongei, wenye hela wanafanya kwa vitendo. Mpumbavu mkubwa wewe. Ana hela yule. Kama alikuwa na hela sasa angemnunulia nyumba Kajala. Mbona hajamnunulia nyumba Kajala?
Nataka kuona mikono hivi.
Ah, subutu. Nyumba ile ya Milasi. Nyumba ile ya Milasi kashachukua Sala nyumba yake. Kaposti nyumba ya zamani. Milasi ya Sala kachukua, kashakuwa na mahakama. Ana yeye cha kwake. Sasa hivi kama anamiliki bleach kama Awilo Longomba. Alichomiliki yeye ni kichwa na bleach basi, kama Awilo Longomba basi.
Umeiona post ya shemeji Kelvin?
Shemeji gani? Nyapua. Shemeji Nyapua. Kafanyaje?
Kasema ukimwona amemuoa ujue amemuoa Hamisa.
Bado sijaona vibe Mtwara.
Ukimwona
Ameoa.
Mtwara.
yule akioa yule, yule akioa yule. Mimi navua nguo hapa mpaka Mwenge. Niko hapa.
Unasema?
Wekeni hii, hifadhini hii clip.
Eh bwana, kama unakubali wewe ni mtoto wa Mtwara, nataka kuona mikono miwili juu.
Hakuna muoaji. Hakuna muoaji. Listi ya watu wa Tanzania waliopita nao wengi sana. Hakuna muoaji.
Tunapeleka hivi.
Pale dada yangu apige hela aendelee na maisha yake. Hakuna muoaji.
Lakini Juma pia ulisema shemeji pia hana hela kwa kutoa milioni 1 kwenye kituo cha
Pale ndio alipotia wasiwasi. Shemeji hela hana.
Ana hela.
Katoka huko China kuja huko kaja kutoa milioni 1. Mimi nilivyoona vile nikasema alhamdulillah. Ameenda kwenye mradi wetu wa taifa. Anatoa mambo ya gesi, sijui vitanda. She na waandishi wa habari kukulu kukulu nakwambia. Milioni 1 kwenye kibasha. She. Alafu shemeji kavaa labda fake. Baba yangu original. Original sio shemeji yenu. Nimeletewa na dadangu Katija na from Dubai. Umeelewa vizuri eh?
Oh yeah.
Mzigo huu.
Brother Juma umepoa sana.
Dola 3,000.
Watu wengi sana wanasema una chuki na Hamisa Mobetto.
Mimi sina chuki naye, mimi msema ukweli, mbona Zari namchanaga? Mimi yote namwambia, mbona mimi naambiwaga ukweli?
Watu wanakusema sana Brother Juma kwamba sasa hivi unakuwa kama unamwataki sana.
Simwataki, shida Tanzania wanapenda uongo. Wanapenda kuambiwa uongo. Mimi sitaki kusema uongo, sio muumini wa uongo. Umeelewa vizuri? Nikimsemaga Zari, watu waga wanafurahi sana. Juzi nimemsema Zari katengeneza dimples, walikuja walifurahi, walicheka na vicheko mpaka huko.
Kama unaamini unaishi Maabodi, nataka kuona makofi.
Lakini kwa nini sasa yeye siseme? Upande mwingine kwa nini siseme?
Tunapiga makofi.
Nasema
Makofi bado sijaona makofi Mtwara.
Bwana, tuzungumzie kitu ambacho sasa hivi kinaendelea Brother Juma kuhusiana na kijana ambaye amefanya vizuri sana Founder, na tumeona watu wengi wamemsupport hadi mheshimiwa Mkubwa Tale, lakini mwendelezo wake chini ya kapeti inasemekana yule kijana sasa hivi support ile haipo, haya ya chini chini, lakini Founder TZ yule kijana ambaye Mkubwa Fella alisema atajitolea kumsomesha yule mtoto.
Kaona ndo nani? Yule mtoto
Watu za chini wanasema kwamba bwana yule mtoto ile management yake ile genge yake iliyokuja nayo imegoma kumwacha kwa mkubwa.
watakuwa ni wajinga kwa sababu yeye alichoangalia Babu Tale.
Kwanza muona Tale. Tale mimi mwanangu ananisomeshea. Yeye ndo ananisomesha mwanangu St. Mary's. Kwa hiyo alipomwambia wale hawakuangalia kwenye engo ya kusoma, waliangalia kwenye engo ya kumtumia. Mtoto akapata nafasi ya kusoma, mziki upo tu, mwacheni akasome kwanza. Alafu shule kubwa kama St. Mary's, asome kwanza, mziki upo. Sasa wale wameona kwamba wakipelekea msanii wetu shule, hela sisi tunapata wapi? Wanampotosha, ndio wanakuja kuibiwa baadaye. Wanakuwa mziki bila elimu kazi bure. Soma kwanza, umeelewa eh? Umepata nafasi ya kusoma, soma. Hujapata nafasi ya kusoma, fanya mziki, baadaye rudi shule. Eh. Asante.
Tetesi za Gigy Money kutoka na Diamond zina ukweli wote, kwa sababu ni moja kati ya story ambazo ilikuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii.
Hapana, sio kweli. Hawezi, yule ni rafiki yake, ni dada yake, anamtaga dada kitambo, hawezi.
Sikia mtu anamtaki mazoea.
Unajua Diamond kama gurudumu la nini eh?
Kuna mtu hataki mazoea humu ndani?
Kila mtu, hata wewe binti hapo ukipiga naye picha tu utaambiwa umetembea naye.
Sivunje ngumi. Ngumi sijaona bado.
Eh. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ameshazoea.
Ngumi mpaka kule mwisho. Sijaona ngumi bado.
Kwa hiyo kuna ukweli wote.
Eh bana, kama mtu hajaweka ngumi mtie kofi.
Hakuna ukweli wote.
Asante Juma, nikutakie kila la heri.
Mtie kofi.